Tunaloliomba tena sisi la mwisho ni kwamba tuwaambia hata wale wakilishi waangalie sauti za wanyonge zasema nini, ili na wao wakienda kule bungeni wanene kwa niaba ya sauti zetu. Hawa wabunge wote na maseneta hupewa allowances za kurudi makwao kujua watu wao wasema nini, ndio katika kutuwakilisha katika sema ile maneno, si kunena wayatakayo wao. Na utaona ole wao wale waliokwenda kusema wayatakayo wao, wamefanywa na wale wafuasi wao wamejuta na kuzaliwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalam ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-kiram ajma'in, amma ba'd. Hapa leo nataka kuzungumza kuhusu taharuki iliyoko katika nchi na matatizo tuliyoyaona hapa Mombasa yaliyotokea, lakini tunataka kutoa kwanza shukrani zetu kwa hawa vijana walioandaa mambo haya, hawa wanaoitwa Gen Z, ili kutetea haki za nchi hii. Wao waliiona mbee kwamba ile bill haiambatani na matakwa yetu sisi katika nchi hii, na wao wakajitolea muhanga kuipinga, wakaingia barabarani, yakatokea yaliyotokea katika kuingia barabarani. Manake kuna wazuri ambao kwamba nia zao ni mzuri na nia zao ni kutetea haki za umma, na kuna waharibifu. Waharibifu waliingia kutaka kuvuruga na kuharibu mambo kama haya, na yaliyotokea hapa kwetu Mombasa ni makubwa sana, lakini twashukuru baada yaliyotokea, wenyewe hawa wenye kuandaa maandamano hayo, hao Gen Z, jana walitoa mwito wa kusimamisha maandamano, na ni jambo la busara kabisa walilolifanya, na ni kwamba matalibi yao walioyataka yamepokelewa na serikali, na twampongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kukubali mwito wa hawa vijana na akaitupilia mbali hiyo bill ambayo ilikuwa ndio kero kubwa kwa nchi. Kwa hivyo twampongeza rais kwamba ameiona haki na ameifuata, na hivi sasa lililobaki ni matamshi yake rais mwenyewe alosema uko tayari kukaa na hawa vijana, kuzungumza nao na kujadiliana nao na kurakibisha kila ambalo haliko sawa. Inshallah maneno yake yatimie na yawe ni ya kheri kwa umma huu. Na hivi sasa leo na jana tunashukuru alhamdulillah, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, mji umerudi katika hali yake ya amani na watu wameendelea na biashara zao kama kawaida. Ni shukurani kubwa kwa hawa vijana, na tuwawatakia kila la khair, na tuwaombea wawe na busara katika kudai matalibi yao yoyote, watumie busara, wawe na hikma, na ikiatikia kuwa lazima waingie barabarani, basi wawe na ulinzi mzuri sana wa kutunga majambazi wasiwaingilie kwenye miandamano yao na kuharibu jina lao. Maanake lolote litakalo kutokea sasa hakuna hatotaguliwa wa kulaumiwa, yatalaumiwa yale maandamano ndio yatakao kulaumiwa. Kwa hivyo hapa pia tuna Al-Akh Muhammad Abdul Qadir kutoka Lamu, na yeye ni mwakilishi wetu kule Lamu wa Lamu Foundation, na yeye pia ana kofia nyingine atazitaja mwenyewe yeye ni nani, na atatueleza misimamo ya watu wa Amu kuhusu hii bill na kuhusu haya maandamano na mpaka hapa tuliposikilia. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi almuntajabin. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kitu cha kwanza tungependa wale waliotunga katiba hii mpya ya 2010 Ni katiba ambayo kwamba yajitambulisha kwamba mwananchi ndiye mwenye nguvu, na hawa walioingia barabarani wote wametekeleza katika haki zao kulingana na katiba, hawajaenda kinyume kabisa. Wala sijasikia mahali popote mawakili wote walioko Kenya na ulimwenguni kwa walaumu hawa vijana kuingia barabarani. Miongoni mwa haki yake mtu pia mnyonge ni kutoa sauti. Wale wanaotuwakilisha ikiwa wamekwenda kinyume na matakwa ya wale watu waliowakilishwa, wana haki wale wenye kuwakilishwa kutoa sauti yao ili wafahamike, tusiwe wenye kunung'unika. Katika ulimwengu, wakati Nabii Allah Ibrahim alipomuomba Mwenyezi Mungu mji wa Maka, katika Suratul Baqara aya 126, qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarati. Jambo la kwanza Nabii Allah Ibrahim aliloliomba Maka, aliomba amani. Kwa hivyo na sisi pia tutilia mkazo kwamba nchi yetu ya Kenya iwe na amani, na sisi tuamini kwamba katika Afrika kama si number 1 ni number 2 imetukua ofisi za United Nation, na wazungu wengi au wale investors, waelekezaji wengi walioko Kenya hawatokubali kuiona Kenya ikiteketea hivyo kiona. Na sisi pia kama wa Kenya, kama wa pwani, kama watu kutoka Lamu, hatukubaliana na mambo ya uharibifu bila mipango. Kuingia barabarani, mimi nasema hawa Gen Z ni haki yao na sisi pia tuko nyuma yao, lakini katika nidhamu moja nasema pia siku hiyo wawe na kama ukanda amevaa ama t-shirt, kwa kuna nidhamu, na hakikisha na ule ulinzi wale maskari wameweza kuwapatia. Lakini haitakuwa vema ikiwa polisi kuna mahala kuvundwa hoteli au kuvundwa hospitali, mapolisi waangalia tu. Kwa hivyo inaonekana kuna ishara fulani kwamba kama serikali imeridhia, na lao kwamba haikuridhia ingeweza kutukua charge pale pale immediately. Si mambo ya mtu akifanya kosa kwenda kushtakiwa, kuna makosa mengine ni pale pale, kama moto ukiwaka utakana mai yazimwe hapo hapo, lakini ukizimwa baadaye ni kama kwamba haikufanywa lile shauri. Lingine letu ni kwamba rais ni wajibu wake pia kusikiliza wananchi wake na awe na busara. Na mimi nina hakika na nina imani kwamba rais aliyoko William Ruto ni mtu kwamba ameweza kupitia zingiti zingi sana, amewekewa mpaka kwa rais. Na nina hakika kuna mambo mengi sana ayayua kutushinda sisi. Na imani yangu inaniambia binadamu huteleza, lakini aweza kurudi nyuma na akayafanya mambo yakawa sawa sawa kama inavyotakikana. Tunaloliomba tena sisi la mwisho ni kwamba tuwaambia hata wale wakilishi waangalie sauti za wanyonge zasema nini, ili na wao wakienda kule bungeni wanene kwa niaba ya sauti zetu. Hawa wabunge wote na maseneta hupewa allowances za kurudi makwao kujua watu wao wasema nini, ndio katika kutuwakilisha katika sema ile maneno, si kunena wayatakayo wao. Na utaona ole wao wale waliokwenda kusema wayatakayo wao, wamefanywa na wale wafuasi wao wamejuta na kuzaliwa. Kwa hivyo sitaka kuambia kwamba mwenye kutawali hakikisha ameangalia na wenye kutawaliwa wameangalia wale maslahi yao na kuweza kuishi kwa salama. Mwananchi hana shida, lakini kulingana na hii bill imeongezwa mpaka mkate, zile zitu, mfano umeambiwa kuna masala mpaka za M-Pesa statement. Kwa hivyo kuna ile mambo ambayo mtu wa chini yule ambaye huitwa hustler ameingiwa kiasi kikubwa sana, ndio hunu utungu watu kafikia. Lakini ingekuwa vizuri hii bill iwe reviewed, na ikiwezekana pia wale wabunge waliopitisha yes, madamu kwa wengine wameapologize, wamekubali kutoa wamekubali ile makosa yao, warudie tena kule bunge. Maana ukiwa wewe ulifanya kosa kule bunge, ukiapologize nje, huya apologize. Ku apologize ama kuomba msamaha ni pale bunge, pale mahali ulipokosea ukarekebisha lile kosa. Lakini si kwamba wewe uko ni mbunge, uko ndani ya bunge ukafanya utakalo, ukitoka nje ndio ukataka msamaha, huwa haijakuwa. Ni urudi tena pale bunge, yale tuliyoyafanya tuliyopitisha tumebatilisha. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.